Zitakuwa bayana siri.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخطبتنا اليوم تدور حول المقال كيف نستقبل رمضان. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa darja Nabii Muhammadin. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhuu na anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo: kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tunaelekea kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja katika sisi anaelewa na anafahamu ya kuwa tuko fi akhiri Shaabana, mwisho kabisa wa masiku ya mwezi wa Shaaban, kwa maana ya kwamba hatuna aljuma nyingine kama ya leo, isipokuwa kama tunayo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa mimi na wewe na mwingine tumejiandaaje kupokea mwezi huu unaotutaka tuzilegeze nafsi zetu katika iman, katika ihsan, upole na huruma. Ndugu zangu, huu ni mwezi unaokuja na slogan yake maalum, mwezi unaokuja na kauli yake, kauli mbiu maalum, kauli ya uchamungu, slogan ya uchamungu. Mimi na wewe na mwingine tunajipangaje katika kuingia kuifanyia kazi slogan hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kauli mbiu hii ya Mwenyezi Mungu anayotutaka tuwe wacha Mungu kwa kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ni wacha Mungu basi tuzidishe zaidi ucha Mungu. Ndugu zangu, ndani ya Qur'ani katika Suratul Hashri aya nambari 18 tumeinukuu mwanzo wa khutba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anatuhutubia waumini kwa sifa ya imani kwa kusema ya ayuhalladhina amanu, eni ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kutenda haki, kwa kufanya mema, kufanya yale yote anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, lakini kuacha maovu, kuacha mabaya yote yanayofahamika katika nafasi ya ubaya, kuyaacha. Tumche Mwenyezi Mungu. La muhimu, waltandhuru nafsun, na nafsi yenyewe itazame, ijipime na ijitathmini, ma qaddamat lighad, kile ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho yake. Nafsi yangu mimi na wewe ijitathmini, ijitie katika vipimo vyote vya mizani, kutambua hapa duniani umeishi maisha yako yote, umepata watoto na vitukuu, wake, mume, akhera ni kwako. Kesho umetanguliza nini? Waltandhur nafsum ma qaddamat lighad, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia ad-dunya mazraatu lil akhirah, dunia ndiyo sehemu, shamba, konde la kulima mema, kupanda mema yetu yote unatakiwa kuyafanya mema hapa duniani, akhera kuhesabiwa, akhera kuhesabiwa, amali ni hapa. Sasa waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, nafsi ijipime, ijitathmini, ijitambue, ibadilike, iache mazoea, itazame kesho itakapoondoka nafsi hapa duniani, ambapo Mwenyezi Mungu anaisemesha nafsi, ataisemesha nafsi ile nafsi njema kwa kuiambia ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe wewe nafsi uliotulizana, tuli, umesheheni mema mazuri mazuri, irji'i ila rabbika, irji'i ila rabbik, rejea nafsi wewe kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, hali ya kuwa wewe nafsi uliosheheni kubeba yale mema mazuri mazuri, hali ya kuwa umeridhia kurejea kwa Mola wako na mazuri hayo, tena na wewe nafsi mardhia, umeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zetu, kuna nafsu lawama, nafsi yenye kuwa ni majuto mjukuu. Kuna nafsun amaratun bisu, aliyosema Nabii Musa, wama ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisu, siwezi kuitakasa nafsi yangu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Msemaji mmoja anasema ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, ewe wewe nafsi tubia, rejea kwa Mola wako, hakika ya umauti uko karibu. Waasil hawa, achana na matamanio ya dunia, fa innal hawa ma zala fatana, hakika ya matamanio yataendelea kuwa ni mtihani kwako ewe nafsi, yenye kukufitini baina yako wewe na kati ya Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi na la sekondari, ndugu zanguni Waislamu, vipi tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tumejiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Huu ni mwezi wa kichumo. Mwenyezi Mungu ametupa ofa ya bure ya mwezi mzima kutenda mema kwa namna utakavyoona unafaa kutenda mema. Mfano mkubwa, role model wetu akiwepo Nabii Muhammadin, alikithirisha sana ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliutendea haki na wema mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alihakikisha watu wanaoishi wanatendeana wema. Sio leo watu wetu ndio wanaona ni mwezi sasa huu wale wauza viazi, magimbi, sukari, tambi, maharage, unga wa ngano, kwamba ndio mwezi wa kupandisha bei, kwa sababu hivi vitu vinahitajika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu ataitia hasara biashara yako kwa nia ya kutaka kupata kipato kwa kuwakomoa wale wanaofunga saumu, ambapo wengine hawajui hata cha kufuturu na wengine wakaficha hata sukari. Serikali inalalamika wananchi wanakosa sukari kwa sababu ya watu wanaficha sukari iwe adimu wapate kuiuza kwa gharama kubwa wanazozijua wao. Hii ni biashara haramu. Kaifa nastakbilu Ramadhan? Ramadhani ni sehemu ambayo ya kila mfanya biashara ahakikishe anawafanyia huruma, upole wale waliofunga saumu kwa ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao Mwenyezi Mungu ametupa sisi kuwa ni ofa katika amali zetu, mambo yetu. Ndugu zangu, tambihu lilghafilin, uzinduzi na uzinduo kwa wale wenye kughafilika. Ramadhani inafika, kuna watu wana madeni, na madeni haya ni madeni ya Mungu. Madeni ya Mungu yenyewe ni madeni ya saumu. Kuna magepu waliacha kwa sababu za msingi za kisheria. Inawezekana mtu hakufunga, alikuwa anaumwa. Inawezekana mama zetu, dada zetu hawakufunga kwa sababu walipitiwa na ada zao. Hakikisha Ramadhani inayofika huna deni la Ramadhani ya mwaka jana iliyopita. Inatakiwa, huu ni mwezi wa uchamungu. Mwenyezi Mungu ameuleta na ameufaradhisha kwetu kama walivyofaradhishiwa waliopita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an nastaghfirullah.
Zitakuwa bayana.